Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rahma na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kunasihiana kama waumini wa dini ya Kiislamu, na tunaendelea na baadhi ya zile nasaha zetu tulizokuwa tumesema kuwa tutayazungumza mambo manne ambayo kwamba ni muhimu kwa mwanadamu katika uhai wake, ili mwanadamu huyu ni mimi na wewe tupate kufungamana na haya mambo, tusipate kuyaacha. Katika nasaha zilizopita tulizungumza sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa ni la tatruku shukra fatuhrima aziyada, usiache kushukuru ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kukunyima ile ziada ambayo kwamba ameiahidi yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili tukazungumza tukasema, wala tatruku duaa, wala tusiache kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatuhrima alistijaba, ili tunyimwe kupokelewa maombi yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi ndani ya Al-Qur'anul Karim akituambia, fad'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Kwa hiyo tukiendelea kuhimizana ni kuwa tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi wanadamu ni madhaifu, ni wanyonge, twamuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali, twamuhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuzitumieni fursa hizi ambazo kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikawa mimi na wewe ni miongoni mwa wale ambao kwamba amewazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kuwa dua za watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazirudishi dua kama hizo. Kwa hiyo unapokuwa katika somo, itumie fursa hiyo adhim kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi atakujibu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Allah apate kutujibu kwa yale ambayo kwamba tumemuomba. Na leo insha Allah Ta'ala namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniafikie kwa huu muda mchache, nataka tukumbushane hili la tatu ambalo kwamba ni la tatruku dhikrullahi fatuhrima dhikrullahi lak, usiache kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe asiache kukutaja mbele yake, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Al-Qur'anul Karim, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. Kwa hiyo tupo katika msimu huu wa Ramadhani, lakini tujipambeni na tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo kwa njia nyingi.
Ikiwa mojawapo ni kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inna lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, yule ambaye kwamba atayadhibiti, atayahifadhi, atayatumia majina haya, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema mtu huyu ataingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake. Lakini pia adhikru kwa maana nyingine ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyosema ulama kuwa Qur'ani ina majina mengi, pamoja na kuwa sisi labda twafahamu ama tuyajua matano tu yale ambayo kwamba sigha hiyo imekuja ndani ya Al-Qur'anul Karim, ni kuwa Qur'ani yajulikana kwa jina la Al-Qur'an, lakini kwa jina lingine ni Al-Furqan, lakini kwa jina lingine ni Al-Kitab, lakini kwa jina lingine ni At-Tanzil, na kwa jina lingine ni Adh-Dhikr, yani kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni majina matano yaliyoitwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya dhikri, samahu bidhikri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiita Qur'ani kwa jina la dhikri, li'annahu dhikrun min Allah, kwa sababu unapokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajo huo, maneno hayo, ayati hizo zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, liibadihi, kuwaelekea waja wake, bilfaraidhi, katika maneno hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Al-Qur'anul Karim, kuna mambo ambayo kwamba ni ya faradhi, yani watu wamefaradhishwa katika hiyo Al-Qur'an. Wal ahkam, na vile vile hiyo Qur'an imetoa hukumu. Wal awamiri, Qur'ani hiyo imeamrisha. Wan nawahi, Qur'ani hiyo imekataza. Wal halal wal haram, na Qur'ani hiyo ina masala ambayo kwamba imeyazungumzia kuwa haya ni ya halali ama hivi ni vya halali vifanyeni, na vile vile kuna masala ambayo kwamba ni ya haram, wanadamu wakawa wametahadharishwa na wameharamishiwa vitu kama hivyo. Wazawajiri walhawabir, na vile vile Qur'ani imekataza, imeamrisha mema, imekutaka uyafanye mazuri. Walhawabir, na vile vile imekukataza na yale yote maovu ambayo kwamba hutakaniwi kuyafanya. Wa urida ismu dhikr, limepokelewa hili jina la adhikri fi mawadhi min alquran, katika sehemu miongoni mwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika suratul Hujurat, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha adhikri, yani hiyo al-Qur'anul Karim, wa inna lahu, na hakika sisi hiyo al-Qur'anul Karim, lahafidhun, ni wenye kuihifadhi. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana ya adhikrullah. Swala ambalo kwamba nafaa nijiulize mimi na wewe, tangia Ramadhani imeanza, ni juzuu ya ngapi leo umefika katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati wema waliotangulia kama al-Imam Shafi'i rahimahullah, ilikuwa kwa siku moja yosoma juzuu tatu. Siku moja anajipangilia yakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara tatu kwa siku. Wewe kwa udhaifu ambao kwamba tuko nao, tumekisoma mara ngapi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumehitimisha juzuu ngapi ama tumemaliza juzuu ngapi tangia Ramadhani kuingia mpaka leo tuko Ramadhani ya 19? Ikiwa umeisoma Al-Qur'anul Karim kama inavyotakaniwa na kwa uwezo aliokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabiha wa ni'ma, ni neema kwako, na tunakwambia kongole kwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni miongoni mwa wale walioghafilika, wakasahau, wakakitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa hawana muda wa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, nakupa nasaha, Jitafutie muda upate kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakapokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja au nyingine, kwa sababu umekisoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukaambiwa la tatruku dhikrullah, usiache kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukakosa nafasi hii muhimu na wewe kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya viumbe vyake vitakatifu ambavyo kwamba ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu mathalu alhayy walmayit, yule ambaye kwamba hana tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba ana tabia ya kupenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake yule ambaye kwamba hana tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, mathalul hayy wal mayyit, mfano wa hawa watu wawili ni mfano wa mtu ambaye kwamba yuko hai na mtu ambaye kwamba amekufa. Bimaana ukijizoezesha na ukiwa na tabia ya kupenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahesabika wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu aliyekuwa yuko hai. Lakini kinyume chake, hata kama uko hai lakini huna tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahesabika wewe umekufa, hauko katika uhai. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema katika maneno yake kwa hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na imepokewa na Muslim, mathalul baytu alladhi yuzkaru Allahu fihi wal baytu alladhi la yuzkaru Allahu fihi mathalul hayy wal mayit, mfano wa nyumba ambao kwamba katika nyumba hiyo anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika nyumba hiyo anazungumzwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hiyo iko hai kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mfano wa nyumba hizi ni kama mfano wa nyumba au kwamba ni nyumba inayoishi watu, lakini nyumba nyingine ambayo kwamba haihitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa nyumba ambayo kwamba katika nyumba hiyo watu wote wamekufa, na nyumba hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amelifananisha na kaburi. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba ipo katika sahihi ya Al-Muslim na sahihi ya Al-Bukhari, hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabira, musijalie majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, hakika ya shaytani huenda mbio na hukimbia katika nyumba ambayo kwamba nyumba hiyo inasomwa Suratul Baqara. Yani ukijizoezesha na kukiwa na wasaa katika nyumba yako chasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasatan upende kuisoma Suratul Baqara, basi sheitani katika nyumba yako hawezi kubakia, bali ataondoka na atakimbia. Na si sheitani peke yake, vitimbi, vawanga, wachawi, kila ambao kwamba ana nia mbovu na mbaya na wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomleta karibu katika nyumba yako. Kwa sababu gani? Umejilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo majumba yetu yasiwe majumba tu, lakini yawe ni majumba ambayo kwamba katika majumba hayo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinasomwa, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanajulikaniwa katika nyumba hiyo. Iwe mtoto awe na uradi maalum wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ameelezea zile sifa saba za wale watu ambao kwamba watapata kivuli siku ambapo kwamba hakuna kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu, na mtu ambaye kwamba amejitenga akiwa faragha na akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikamsababishia yeye kububujikwa na machozi, kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu ambaye kwamba ana tabia hii ya kupenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka katika kivuli siku ambapo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni ibada muhimu na ni ibada ambayo kwamba haina udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ukasema labda pengine mimi ni maadhura, siwezi kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hata mwanamke anapokuwa katika maadhura amepewa fursa, anaweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna mipaka katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama hayupo katika udhuru mwanamke, akisome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa nyumbani, na kama ni baba vile vile anapokuwa nyumbani akisome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili majumba yetu yasiwe kama makaburi. Tusiwe tupo katika majumba yetu lakini ikawa twahesabika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe tumekufa muda mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wala dhikrullahi akbar, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa mno. Wala dhikrullahi akbar, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa mno. Na ndio utaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila baada ya ibada kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwishowe atutaka sisi tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika suratul Jumu'a, siku kubwa, Eid ya wiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Baada mshamaliza kuswali salatul Jumaa, tokeni, rudini katika biashara mliokuwa mmezifunga, tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa mwatafuta riziki, mwatafuta maisha, msiache wadhkurullaha kathira, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala sana, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu kupitia nini? Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia haikuishia hapo. Baada ya ibada ya saum, watu wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi unapokuwa umeonekaniwa, ibada inaanza, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wanamkabir Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamtaja. Waliobahatika kwenda haji katika viwanja vya Arafa wanamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonesha kuwa dhikrullahi ni ibada kubwa. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala si jambo dogo kama utakavyoliona wewe kuwa ni dogo, ni jambo kubwa tena kubwa tena kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufatwa na fukara waliokuwa katika mji wa Makka. Imekuja katika hadithi, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wakimsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fukara waliokuwa katika mji wa Makka waambia Mtume, wale wenye senti, matajiri waliokuwa katika mji wa Makka wameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil ujuri, kwa ujira uliokuwa mkubwa, wa darajati alula, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia daraja tofauti tofauti. Wao walikuwa wakifunga kama tunavyofunga sisi, walikuwa wakiswali kama tunavyoswali sisi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia wakawa na wasaa katika ulimwengu, aliwajalia pesa, Aliwajalia utajiri, wakawa wao kupitia pesa zao wanakwenda kuhiji, sisi hatuna uwezo wa kwenda kuhiji. Wanakwenda umra, sisi hatuna uwezo wa kwenda umra. Wanatoa zaka, sisi hatuna uwezo wa kutoa zaka. Ya Rasulullah, tumekuja twalia kwako wewe, na sisi pia tunataka tufikie daraja kama waliofikia wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia mafukara waliokuwa katika mji wa Makka, awaambia mkitaka muwafikie wale mabwana wakubwa waliotangulia kwa ujira kama huo, na ikiwezekana muwapite, basi jitahidini, jifungeni na mujilazimishe kila baada ya swala ya faradhi mpende kuyasema haya: subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unapomaliza kuyasema maneno haya, umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kila swala moja mara 100. Na hii ndiyo tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaambia masahaba, mimi la astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 mara. Imekuja katika riwaya nyingine zaidi ya mara 70, imekuja katika riwaya nyingine mara 100. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na ukaribu na akiwa na tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale wakatoka wakawa na furaha kuwa washapewa mbinu, washapewa silaha, washapewa maneno ambayo kwamba wakiwa watayatumia maneno hayo watawapita wale waliokuwa wana pesa, watawapita wale waliokuwa wamefanya kheri kupitia pesa zao. Wao hawakutoa pesa, lakini kwa mujarrad wa kusema haya ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara pindi tu wanapomaliza kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia daraja kubwa watu kama hawa, na watawazidi wale ambao kwamba walikuwa wametangulia kwa wao kwa kuwazidi na daraja kama hizo. Kwa hiyo kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi sana, na kinyume chake kuna madhara mingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wa man ya'shu an dhikri ar-Rahman nuqayyid lahu ash-shaytan fahuwa lahu qarin. Yule ambaye kwamba ataishi na kuishi kwake yuko mbali na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu tutamfanya rafiki yake, mshauri wake, sahibi yake mkubwa ni sheitani. Sasa ndugu yangu, unapokuwa na sheitani wewe tafaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni kuwa ni adui, bimaana kuwa tahadharini kuwa naye mbali. Lakini kama wewe utakuwa umemfanya rafiki, na kumfanya rafiki kwako ni kuwa umeishi mbali na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fasaa qarina, ndugu yangu Muislamu, utakuwa umepata rafiki ambaye kwamba ni mbaya sana. Kwa hiyo tunapokuwa na rafiki ambaye kwamba ni shetani, tutaharibikiwa katika mambo yetu ya kidunia na mambo yetu ya kiakhera, kwa sababu sheitani yuwalingania watu wake katika kumkufurisha na kumtoa mtu katika mila ya Uislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyopiga mifano huko nyuma, kuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama role model wetu, ilikuwa amejipamba na sifa hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Ummul Mu'minina radhiyallahu anha, anasema Ummul Mu'minina Aisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru Allah ala kulli ahyani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila mambo yake, yani kila mahali alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia hii ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhadith muttafaqun alayh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, hakika kuumbwa mbingu saba na ardhi saba na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin, kuumbwa hivi ni alama liulil albab, kwa wale ambao kwamba wana akili, ni makleva. Wenye akili ni watu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza ndani ya aya hii, asema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Wenye akili ni wale ambao kwamba wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, na wakiwa wamekaa. Hawa ndio wenye akili. Kwa hiyo ukitaka kujijua wewe una akili, si akili ya kutafuta pesa, una akili aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uwe na tabia, ni ujizoezeshe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukipenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutaja kama tulivyosema katika sehemu kubwa ama katika watu wakubwa. Abi Huraira asimulia katika hadithi hii asema, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye amesema, yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, ana inda dhanni abdi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu, wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi nipo na huyo mja wangu wakati atakapoamua kunitaja mimi. Fa in dhakarani fi nafsihi, mtu huyu akiketi alafu anitaje kwa nafsi yake, yani kimoyomoyo, dhakartuhu fi nafsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, lakini mtu huyu aketi katika mkusanyiko wa watu alafu anitaje mimi, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, na mimi nitamtaja katika sehemu ambayo kwamba kumekusanyika watu bora na watu walio na kheri kuliko ile sehemu ambayo kwamba yeye anitaja mimi. Hii ni hadithul qudsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtazamo ni huu, ukiwa na tabia ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutaja kwa nafsi yake, na ikiwa utamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele ya watu, basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutaja mbele ya watu waliokuwa bora kuliko sisi binadamu. Insha Allah Ta'ala, kwa hii kalima chache mimi nitakomea hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.